Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi kama unanifuatilia katika masomo yangu na katika vipindi vyangu, nazidi kukuletea masomo na vipindi kemkemu kupitia hapa unavyojifunza. Naomba uweze kulike. Ukisha like vizuri, tutakuwa unaendelea kupata masomo kemkemu kila siku na kila muda wote. Wewe cha msingi jifunze chaneli hii kwa vipindi vizuri vinaweza kukusaidia katika mambo mengi. Na kama utakuwa na swali, unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Sasa leo ninakuletea chumvi ya mawe. Unaona inakaa namna gani? Hii ndio chumvi ya mawe. Leo nakupa faida katika hii, katika mtu una mikosi, una gundu. Kuna gundu ndogo na kuna vifungo vizito, kuna vifungo vikubwa na kuna vifungo vidogo. Lakini leo nataka kila mmoja ili uende ukafanye ukajua una vifungo vidogo au vikubwa, alafu uje ulete majibu kwamba mimi nilichokufungua kimekusaidia nini. Leo ninakufundisha siri. Nenda kachukua chumvi yako hii, kanunue, ni pesa kidogo tu. Ukishanunua hii, ndugu yangu, nisikilize vizuri, utaishika mikono yako hivi kila mwanzo wa mwezi au mwishoni mwa mwezi, unakunja kama ngumi hii. Ukishakunja hivi, unatia manuizi yako mazito au manuizi yako makali. Ukishamaliza kutia manuizi unayotaka, kama ni pesa, kama ni nini, kama umepanga au nyumba yako, kama umepanga, weka kwenye kona kama hizi. Hizi hapa. Utaniuliza kona, kona unaweka kama hizi. Unaenda unamwaga pembeni. Unaweka manuizi mazito kwenye kona hizo. Unaweka kona nne zote. Sawa sawa. Kufungua bahati, pesa, mafanikio na kadhalika unachotaka. Utaweka kwenye kona za ndani yako kama ni nyumba ya kupanga. Kama ni nyumba yako weka kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona. Alafu weka mwingine nao kuja kwenye mji wako kwa ajili ya masuala ya kuvuta mafanikio, pesa. Hiyo ni chumvi. Namba 2, chukua chumvi yako hii usiku, chukua na mchanga wa njia panda, changanya pamoja. Sawa sawa. Chukua na mdalasini, tumia kuoga usiku kwa muda wa siku 7. Una vifungo vya kawaida vitafunguka. Dekia kwenye biashara zako, kama kuna uchawi chukua hii, chukua na jivu, changanya pamoja, dekia katika business yako. Sawa sawa. Hiyo nimemaliza, tumeelewana vizuri. Hiyo ni chumvi, lakini hii inategua. Hii unaweza ukatia kwenye waleti yako, isifanye unatumia pesa zako ovyo ovyo, isifanye unapata vitu vibaya. Na ukitaka uamini kama unamwendea mtu kumuomba kitu, chukua chumvi yako hii kidogo tu, valia kwenye soksi yako mguu wa kushoto, nasema mguu wa lefti, nenda kaombe kazi utapata. Tunaelewana eh? Sasa hayo ni maelekezo nimekupa madogo yafanyie, lakini hakikisha unaiogea kila siku, alafu utaona matokeo yake inavyofanya. Hii inafungua vifungo vidogo, lakini ukiwa na vifungo vizito lazima ujipige nyungu. Lazima ujipige nyungu. Ninarudia kusema lazima ujipige nyungu. Mfano, una matatizo mazito, tafuta mlenda poli kama huu. Mlenda poli, jifukize, fukiza usiku kila siku kwa manuizi. Aisee, utakuja kuniambia fukiza kila siku na chumvi, mlenda poli na chumvi, halafu utaleta majibu. Haya, nyota yako haiko vizuri. Hii ni nyota. Ukienda kule kutafuta, hii ndio nyota hii. Sasa nyota yako hii unatwanga vizuri. Ukishatwanga unachukua na dawa zako unachanganya za kasela, mlipu, papatiko. Lakini nikufundishe, dawa nzuri ni zile za kuchuma, usipendelee dawa za kununua, zitakufelisha. Sawa sawa. Lakini kitu cha mwisho, usikose maziwa. Hii inaita viumbe. Nitakufundisha somo lijalo. Nifuatilie kwanza links hapo, halafu utaniuliza maswali, nitakusaidia. Ukiona mambo yamekuwa magumu zaidi, tafuta kuku, sana sana awe mweupe, chinja damu yake kama hii. Ukishachinja hii ndugu yangu, damu ya kuku, Chukua hii damu, tia katika maji. Chukua chumvi, tia katika maji, au tafuta dawa inaitwa ntinginya. Sawa sawa, ntinginya au chababila au kasela, tumia kuoga siku hata tatu. Utafunguka kwanza. Ukioga kichwani utasikia kichwa kinauma, mwili utaachia, utaona vitu vinafunguka. Sawa sawa. Haya yanatumika. Damu ya kuku ni mzuri kufungua vifungo, kufungua vitu vyako, tumia kuchanganya kuogea. Na ukiona una mambo mazito, chukua kuku weka kichwani, mtu uanza kunuia yale matatizo yako yote. Kishamaliza chinja, toa sadaka mle, halafu utaona mipango yako ikifunguka. Nakwambia sikubahatishi, sileti vitu vya kubahatisha. Ila kunifuatilia ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Katika masomo yajayo na vipindi vijavyo utazidi kufurahia zaidi inshallah.